Maporomoko ya ardhi kutokea katika eneo la Chesongoch na Kipkenda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kusababisha vifo pamoja na kuacha wakazi wengi bila makazi. Serikali imeanza ujenzi wa nyumba 53 kwa waathiriwa wa janga hilo. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet David Kosgei, ujenzi wa nyumba hizo ambao unatarajiwa kuanza hii leo unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha chini ya miezi 2 ukitekelezwa na huduma ya kitaifa ya vijana NYS. Kwa upande wao, waathiriwa wa janga hilo wameshukuru serikali kwa kuchukua hatua hiyo, wakisema itawasaidia kurejea katika maisha ya kawaida baada ya maafa waliokumbana nayo.
Kwa majina naitwa Doris Koske. Ningependa kushukuru serikali kwa kunijengea nyumba. Tangu siku hiyo hii janga ilipofika, bado hata nastuka sana. Nikiona magari kama hii sahi na nakumbuka vitu sijui. Hata ningeomba tu Mungu anisaidie. Asante.
Mimi naitwa Benson Chamwana. Mimi nashukuru serikali kwa kunisaidia hivi tangu hii maadhiri ilipotokea mpaka saa hii nasema asante. Naishi kwa relatives wengine.
When this landslide happened, the governor of Elgeyo Marakwet and our office, my office of the county commissioner, formed a committee. There is a committee that was formed in all these areas that were affected by landslide. And the first reason why the committee was formed is one, first of all, was to give relief to those who are affected. And secondly, was to identify areas of relocation so that those who were affected by where the landslide was were now not to be allowed to get back to those sites again. So the committee did a wonderful job. They've identified the sites where those seriously who are affected by the landslide are going to move to. And we envisage that in future, we might not have any catastrophe. It might not recur again on the same. However, nature is always there. We might not predict anything, but at least we've put mechanism to mitigate what happened in the ground. So the committee has identified for us areas where those who are affected will be relocated to. And they are all in unison. They have agreed.
The number of houses we have given is 53. At the period of the sites, building of the houses, we are given 60 days by the government.
Na mtazamaji, dakika 58 zimekatika.